Mzigo poa kabisa kutoka kwa mkali wao, yeah, usio akuitege MSAMIATI Malafyale akiwa ameshirikiana vyema kabisa na Ibra, au sio, kwenye track hii kidosho ambayo inakwenda kwa jina la Ame. Umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza kupitia The Splash ya Ebony FM kwa siku ya leo, na mimi naitwa Chris B wa Ebony FM, of course the time kidosho ya kupiga ngenga na mwanetu kabisa kuitwaga MSAMIATI aka Malafyale na vitu kama hivyo hapo. Homeboy kutoka Green City Mbeya Tanzania mpaka 106.9 Ebony FM Dar es Salaam, na amekuwa akifanya game ya mziki wa kizazi kipya vile vyovyote awezavyo, yani anaisebenza vyovyote awezavyo, na huu ndo msukumo wa mwanetu kabisa MSAMIATI wa kufanya hii track kidosho kuitwa Amen akiwa na Ibra.
Bomenye shish ndaga mwendaga inatokea, si unajua miziki waga hata upangi hatu katika situation ambayo unasema labda sasa nataka nipeleke mziki unaitwa kitu fulani, lakini baada ya kuwa nimepata beat na kufikiria kufanya kitu na Ibra ilikuwa rahisi, kwa sababu mara ya kwanza tumekutana kwenye session ya kwanza ilikuwa tunataka kufanya kitu ambacho tutaifikia jamii nzima, kila mtu bila kumwacha mtu yoyote. Si unajua sasa kitu gani ambacho kinaunganisha watu wote kwa haraka haraka na hii ya kawaida, mtu wa kawaida angeweza kufanya sehemu ya mapenzi labda kwa sababu anajua mahusiano, lakini kwa upande huu nafikiri kwa tunaweza tukafanya vizuri na tukamfikia kila mtu, na unajua kuwakilisha mitaa kwa namna ambayo tunataka kuwakilisha au tumekuwa tunafikiria kuwakilisha wakati wote.
Okay, aina dazi ya MSAMIATI umesomeka vyema kabisa. So raundi hii kipaumbele imekuwa ni Ibra. Ulihitaji nini kutoka kwake na je, amekideliver kile ambacho ulikuwa unakihitaji?
Utofauti Malafyale, na ni tofauti kabisa kwa sababu unaweza ukaangalia kwa namna ambavyo tumekuwa tunafanya na watu ambao tumekuwa tunafanya nao kutoka kwenye hip hop kabisa mpaka upande wa pili wa waimbaji kama kina Dayo. Ibra kutoka Konde kwanza anatupa ni mtawala kutoka ukanda mwingine, kwa sababu ni moja kati ya ngome kubwa za mziki hapa Tanzania. Unapozungumza labda Wasafi unazungumza Kings, na maana utazungumza Wasafi, utazungumza Konde Gang, utazungumza Kings. Kwa kupata nafasi kuingia katika kufanya kazi na watu kutoka katika lebo kubwa kabisa ambazo zinaendesha mziki Tanzania, kila kitu kuhusu utaratibu kinakuwa tofauti kabisa.
Okay.
Ndio unaweza ukazingatia hata namna ambavyo tumefanya mziki pia. Kwanza nashukuru kwa sababu kumekuwa kuna uaminifu kutoka kwao, kuamini kwa kitu ambacho tunakifanya, kuamini kwenye mziki wetu na kuamini kwa vision na lolote ambalo tumekuwa tunalifanya, hata wao kuweza kutoa ruhusa au kufanya na sisi miziki wanavyofanya, kama Ibra kufanya na sisi kwa namna ambavyo amefanya. Ni huo sasa ukubwa huo na uaminifu huo kwa watu ndo ukuaji wenyewe, na ndio kitu ambacho kinafanya. Ina maana baada hapa kinachofuata ni wakina Konde wenyewe sasa ndio tunaweza tukawagusa na kufanya nao kitu, kwa sababu imeeleza kwa kiasi gani tunaweza kufanya vitu kwa namna zote na katika level zote na kwa kambi zote kubwa hapa nchini, na tunaelekea huko zaidi na zaidi.
Okay, I got you Buda, kila la heri pia mwanetu. Kila kitu kinawezekana ukiweka nia, nia yenyewe itaitisha mafanikio mwanetu. MSAMIATI aka Malafyale, tuko pamoja sana. Juzi kati zimefanyika tuzo za muziki Tanzania TMA, na wewe toka Mwaisa mpaka Amen umekuwa na mwendelezo mzuri sana. Kila track ambayo unaachia inaimbwa nchi nzima, au sio? Sikutarajia kama ungekosa tuzo. Nini mtazamo wako juu ya tuzo bana, MSAMIATI?
Kuhusu tuzo imekuwa ndo kitu ambacho nafikiri comment nyingi hata DM nyingi ambazo nakutana nazo zimekuwa zinazungumza kuhusu tuzo, na sidhani kama nahitaji kuongea zaidi. Mimi nafikiri itakuwa ni kufanya tu na kwa kuonyesha hivyo, kwa sababu wamefanya namna hiyo, wanaweza wakasema vitu vingi kuhusu kwetu, labda kusema ni vimetokea mwaka huu na tuzo zinazungumza miziki ya mwaka jana. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio hata kupeleka lawama sehemu nyingine yoyote wala kusema kitu chochote, ila kukaza zaidi na kufanya zaidi kabisa. Kama walikuwa nadhani kama sasa tumeachia Amen, nadhani mwaka hujaisha, na maana tunafungua mwezi na mziki mwingine na tunamaliza mwezi na mziki mwingine pia. Ni itakuwa hivyo mpaka itakapokuwa mwakani muda kama huu tena. Itakuwa tunafanya hivyo kila mwezi. Kila mwezi tutafanya hivyo. Namna pekee ya kuchukua kila kitu ambacho tunastahili kukichukua kwa sababu tumekifanyia kazi hicho kitu ni kuonyesha kwa kiasi gani tunakifanyia kazi na kusemelea kwa watu, kwa sababu mwisho wa siku nataka tu watu ndio ambao waseme. Mimi nikisema Itaonekana labda najipigia chupio. Unajua, sasa tunachotakiwa kufanya hapa na kitu ambacho tumepanga kufanya ni kufanya kazi zaidi na kazi kubwa zaidi na kufanya kila mwezi mpaka tunapoenda kumaliza mwaka na mwakani mpaka wanapoenda kukutana na tuzo zao, sisi bado tutakuwa tuko busy na vitu vyetu, kwa sababu tutafanya hivyo mpaka mwakani tena muda kama huu tunapoenda kumaliza mwaka, alafu tugeuke nyuma kuangalia matokeo yetu na hatua ambazo tunakuwa tumepiga. Sasa kama bado watakuwa watahisi hatustahili kuwapo hapo, wataambiwa na watu nini ambacho kinaweza kuwa kinatakiwa kutokea au kitu ambacho kinatakiwa kuendelea.
Sasa umesema vizuri sana. Imani yako ikoje MSAMIATI, kwa kuwa mwanamuziki ambaye haupo mstari wa mbele sana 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 kutengeneza matukio ya kuzungumzwa zaidi na zaidi, lakini hapa katikati kuna kaupepo fulani hivi kamoja kati ya tukio la kuhusishwa kutoka kimapenzi na Miss Energy. Hii ilikuwaje na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa wewe pamoja na Miss Energy?
Mwisho wa siku kwangu mimi nguvu iko kwenye art ambayo ndo mziki wenyewe, ndo kitu ambacho nafanya, na hivi vitu vingine ni pressure tu ambazo zitakumaliza. Kwangu mimi siko katika nafasi, sina nguvu hiyo ambayo naweza ikafanya nikawa napiga matukio, matukio na muziki, matukio na muziki, matukio na muziki. Mimi naweza nikafanya muziki kila siku, lakini siwezi kuwa natengeneza matukio kwa ajili ya kuwafanya watu kupata hiyo attention, kwa sababu attention ambayo naitaka kutoka kwa watu nataka itoke kwenye mziki ili niweze kuishi, itoke kwenye kazi yangu mimi, iwe ni mziki, iwe ni video ambazo ni za kwangu mwenyewe. Hata kwa Mrs Energy kitu ambacho kwa kinatokea kilitokea na kikawa vile, kwa sababu pia tulikuwa ndani ya mziki, kwa ndani ya project pia.
Okay.
Unajua inakuwa rahisi inapokuwa hivyo. Nje ya hapo sawa, inawezekana na watu wanaweza kuwa na waandika andika kila siku, lakini sasa utafahamika kwa vitu hivyo au utakuwa mtu wa namna hiyo kuliko mtu wa kazi yako. Na mimi niko katika sehemu ambayo inahitaji kazi yangu kwanza iende kabla ya kupeleka hivyo vitu vingine, wala kufanya chochote kuhusu hivyo au kuruhusu mambo kama hayo kuendelea. Ni kama saizi ambavyo labda sina mziki ambao uko active, mziki ambao katika rotation kama mziki mpya na Fibi, ningekuwa naendelea kufanya matukio yale, leo tunaendelea kufanya vile, utambulisho ungebaki pale, lakini hakuna kitu ambacho labda kinakuwa tunapata impact yake ya moja kwa moja, mbali na followers na watu kuzungumza, lakini unapokuwa na feedback za moja kwa moja za kazi ambayo inakuwapo inawaunganisha au inawapeleka watu kuja kuthibitisha au kuangalia, kuwarudisha mara kadhaa tena, inakuwa haikulipi kwa namna hiyo, wala inakuwa haina faida hiyo, at least kwangu mimi ninavyoona, kwa sababu sio aina ya biashara ambayo nataka kufanya bila kupeleka kitu ambacho nahitaji kukipeleka.
Okay. Nimekusoma vizuri kabisa MSAMIATI Malafyale, of course unasikika kwenye ufalme wako nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Moja kati ya track ambayo ilikutobolesha vyeri kwenye dojo Bongo Flava Tanzania ni mzigo ambao unaitwa Tamani, ukiwa umeshirikiana na Mbeya Boy mwenzetu ukiitwaga Nemo. Moja kati ya mzigo ambao ulikwenda ile kinoma noma. Sasa hivi yeye amekuwa kimya kwenye game, wewe upo kwenye game na nini na vitu kama hivyo hapo. So ushafikiri pengine one day kuja na track ambayo itakuhusisha wewe pamoja na Nemo?
Unajua miziki ni feeling. Kuna sehemu ambayo tunakuwepo inatufanya tunafanya vitu na aina fulani vya watu, na ukiangalia sehemu ambayo nimetoka na sehemu ambayo nipo, hatuko pale. Mi siko pale tena, sifanyi mziki vile tena, siko na wale tena, biashara yangu sio ile tena. Tumekuwa tunazungumza sasa, tumeshavuka mpaka kisehemu ya kina Ibra, ina maana tunazungumza kina Konde, tunazungumza kina Marioo, tunazungumza kina Mbosso, unajua tunazungumza ile level ya kina Chibu tena. Tuko huko, tuko huko, tuko hapo, tuko huko, na hatuko huko kwa maneno. Nadhani wewe ni moja kati ya washahidi wakubwa kabisa. Umekuwa unaona, umetuona toka tukiwa na kina Nemo, tumefanya hapo katikati, tumezunguka, tumerudi, tumeenda, tumepiga makina Mwaisa, zile levels ni ngazi ambazo unakuwa wakati wote mpaka unapofikia sehemu ambayo umefikia sasa. Hata Mbeya sio kwa Nemo peke yake, na watu wengine ambao nilikuwa natamani kuwasukuma, unataka kufanya vitu nao. Niko katika nafasi nzuri ya kufanya, kuwapa watu platform nzuri za kufanya muziki, kwa watu kama kina Lasibon, wakafanya wao wakapata platform nzuri, na mimi kuwasaidia kwa namna yao ili wao waweze kwenda, au kama mtu kama Nemo, kuliko yeye mimi kumvuta sehemu yangu, kwa sababu nitakuwa namleta kwenye vita ambayo yeye hajajiandaa nayo, wala hayuko hapo, wala hawezi akashindania hapo. Kwa hiyo itakuwa hamna impact ambayo mimi inaweza nikaipata kwa kufanya hivyo. La zaidi ni kama kwa sababu niko hapa, na maana katika nafasi nzuri ya kuchukua mziki wa Nemo na kuufikisha kwa watu sahihi, ili aweze kusogea au watu waweze kupata nafasi zaidi, kusukumwa zaidi, na mimi hata sometime kuingiza labda verse kwenye mziki wake. Ndio namna Ambazo za kawaida ambazo unaweza ukamsaidia au kukaa na ndugu zako, washikaji zako, pia kusaidia namna yao vipaji vyao na wao kupata kitu kwa namna ambayo wanafanya kwa sehemu zao pia.
Okay. Aina Daza MSAMIATI, tuzungumzie wai wa mapiano. Vipi inashawishi kuendelea kuifanya zaidi na zaidi, na unaona ni biashara ambayo inaweza kuwa endelevu zaidi kwenye dojo ya mziki Bongo?
Yeah, tulikubaliana na tumeongea muda mrefu. Wakati naanza mimi ilikuwa tofauti, sinakumbuka nakuja na Dax wapiga Mwaisa yale Mwaisa watu wa kipindi ambacho watu amapiano na wanazungumza kama kitu ambacho kinaanza leo kitaisha kesho. Na kipindi kile wakati tunamwambia mtu kwamba bana, hii ni lifestyle na itaendelea kukua na itaboreshwa, itakuwa noma kabisa, itakuwa zaidi ambavyo vile unaweza kufikiria. Zilikuwa ni kama story, watu wengine walikuwa wanatukana kabisa. Watu saizi ni aibu kwa sababu kuna wengine watu walikuwa wangeweza kupata nafasi za kusikika au wakakua au karia zao zikaenda sehemu nyingine, ila zilistuck na mpaka sasa wanakuwa wanapigana namna ya kurudi kwa sababu tu walitoa nafasi ya kutofanya mapiano, wakiamini ni mziki fulani utapita, watu wataendelea kufanya vitu vyao, unajua.
Okay.
Na ijawa hivyo zaidi zaidi, sasa inabidi tuna wewe ili uweze kupata nafasi kwenye redio, kuweza kupata nafasi kwenye maklabu huko usiku watu wanakotoka, inabidi ufanye piano ama piano, kwa sababu ni kutwa toka masaa 5 masaa 6 anachezwa mapiano tu sehemu za starehe. Na raha ya mwanamuziki ni watu kupenda mziki wako na kuenjoy mziki wako. Sasa ina maana kwa kutofanya mapiano, kama ndo mziki ambao unapigwa masaa mengi kwenye sehemu za starehe, ina maana tayari umejiondoa wewe kusikilizwa au kusikika katika sehemu za starehe. Na hasa kwa kipindi kama hichi ambacho ni cha holiday, tunapoelekea kumaliza mwaka, I don't know, sijui, ila lolote linaweza likatokea. Tunaweza tukadondosha piano moja bovu kabisa tukaendelea na mambo yetu mengine. Na pia kwa sababu tunafanya muziki kila mwezi kila mwezi, na sasa hivi tuna miezi miwili, kuna mwezi wa 11 na 12, tuna nafasi ya muziki miwili, lolote linaweza likatokea. Bado sijajifunga kujua nini na nini ambacho naweza nika drop, lakini lolote linaweza likatokea, na inawezekana kabisa kukawa kuna mapiano hapo katikati. Ni wakati wake, ni holiday bana. Muda huu ni muda wa kuenjoy, enjoyment, ni muda wa kuenjoyment. Kwa lolote ambalo tutalifanya, kama kutakuwa kuna miziki miwili, basi ya mapiano itakuwa ni moja.
Aida Daza Mwaisa, umesomeka vyedi, MSAMIATI Mala Fyale na vitu kama hivyo hapo. Hivi kwenye maisha yako ya mziki na ya nje ya mziki, hivi ni jambo gani ambalo linaweza likakufanya ukawa na furaha sana na kukupa ule usongo wa kuendelea kufanya mara zaidi zaidi na zaidi mara fyale?
Hakuna kitu kizuri kama watu kupenda kitu ambacho nakifanya. Yani ni kama ambavyo nazungumza kama mbona kama vitu vimekuwa vingi, unatoa makopo mengi makubwa manini. Nadhani ni kama sijui kwa mtu mwingine, mimi sio mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini unasema madawa ya kulevya yana addiction. Basi kufanya vizuri au kutengeneza vitu vizuri ambavyo watu wanapenda vina addiction. Ni kama ambavyo unakuwa stejini watu wanashangilia, pia hizo vina addiction. Ni kitu ambacho unataka kufanya wakati wote ili watu wafurahi, wafurahi tena, kwa sababu ile furaha yako ndo kitu ambacho kinakufurahisha na wewe pia, kinakupa furaha, kinakupa amani. Ni kama kutoa. Ndio maana watu wanashauriwa sana kwamba bana, hakikisha mnatoa sadaka, waangalie wenzako, toa, kwa sababu kutoa kunakupa wewe amani. Kutoa ni raha, ni furaha. Kwa mimi, kwangu mimi ni kufanya vitu ambavyo watu wanapenda na kutoa. Kuna namna ambayo inakuwepo ndani yako, sijui kwa maneno mazuri ambayo naweza nikayaelezea mtu mwingine akaweza akayaelewa, kwa sababu ni hisia. Kwa nashindwa kuiweka hisia kwa maneno, ila nadhani kila mtu ana namna yake ambayo akimfanya mtu mwingine akifurahi ambavyo yeye anajisikia. Basi hivyo ndo ambacho mimi kinanifurahisha, na kwangu imekuwa kwa upande huo.
Okay.
Kama Marafiari.
Okay, Aina Daza Bala Fyale MSAMIATI Mwaisa mtumbadi kabisa, Mbeya Boy na vitu kaa hivyo hapo. So okay, so del na kila sentence ya mgodi wa chimbo kiaina ya The Splash ya Ebony FM huhitimishwa na nukta, so nukta yako ina nakshi ipi mzeya MSAMIATI kwa wana?
Mi nashukuru kwa love na nashukuru kwa support, wamekuwa na mimi wakati wote. Mziki mpya huu hapa, nimefanya na Konde Ibra kutoka Konde Gang. Unajua Nafurahi kwa namna ambavyo watu wamekuwa wananisapoti, watu ambavyo wamekuwa wanasukuma mziki wangu, ambavyo wamekuwa wanasikiliza, ambavyo mitaa imekuwa inanirudishia feedback ambazo zimekuwa nzuri. Napenda na nafanya hivi kwa ajili yao. Mziki mpya huu unapatikana katika platform zote, yote ambayo unatumia kusikiliza mziki unapatikana. Msamiati, Ibra, Amen, video yake iko tayari pia, tena ziko mbili, moja iko kwenye akaunti ya Ibra na moja katika akaunti yangu. Kwa kokote ambako unaweza kataka kwenda kuangalia pia wewe, tunaweza kaenda kufanya hivyo. Watu wasiache kushare na kwa kufata kwa karibu kabisa waje katika social media, ni Msamiati, Msamiati, Marafiale, uomenye shish, Marafiale tu pale. Ukiandika Marafiale Instagram au Msamiati ni sisi tu, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo watu wasiache kufollow, watu wasiache kufata kwa karibu ili kupata feedback za moja kwa moja kutoka kwangu. Ndaga mwendaga fijo Marafiale baponye bosa kukaja kukaja kukaja. Sheesh.
Okay, it does of course ni Msamiati. Kama kaa tupige zetu story kibwana, ulikuwa ni wakati mzuri zaidi na zaidi wa jambo kubwa kulisikia kutoka kwake mara baada ya kuachia track ambayo inakwenda kwa jina la Amen akiwa na Konde ukuitoga Ibra. Imekaa poa. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM na hii ni The Splash. Endelea kuhisi tofauti na Ebony FM kama kawis.